Zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari yetu ya kipindi hiki cha Kwaresma, na lengo la tafakari hii ni kutaka kukua kiroho na kujisogeza karibu zaidi na Mungu, na zaidi sana kujipatanisha na Mungu na kuendelea kumsifu na sisi pia kupata utakatifu. Tuanze kwa ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nitaanza kwa kusoma Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 9 mpaka 14. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Injili ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, karibuni. Kama tulivyosikia katika somo la Injili juu ya Mfarisayo na mtoza ushuru walioenda hekaluni kusali, tunasikia Mfarisayo huyu hajihuzunikie mwenyewe, anafurahia kutangaza dhambi za mtoza ushuru. Huyu mtoza ushuru anahuzunikia dhambi zake, na tunaona kwamba Yesu anampenda kweli na anamsifu. Sisi wengi ni kwamba tunafanya kazi katika system ambazo kweli zina dhambi, na kila siku tunakuja kuungama, pengine tunarudia dhambi zile zile. Pengine sababu kubwa ni kwamba wengi wetu hatujawahi kufika mahali na kuhuzunikia makosa yetu, kuyahuzunikia, kuona uchungu. Kama ingekuwa tumeshafanya hivi, pengine tungekuwa mbali sana kiroho, pengine unaweza kukuta tumeshapiga hatua sana, lakini kwa sababu ya kutokuyahuzunikia, sasa tupo katika pengine wakati mgumu, tunahangaika. Pengine tupo kama huyu Mfarisayo. Ndio maana pengine kujilinganisha na watu na kuona wengine bora sisi, bora sisi, kumbe hatujihuzunikii hata kama dhambi zetu ni ndogo kiasi gani. Labda tujiulize, ni kipi kilichomfanya Mfarisayo asihuzunikie makosa yake na kwenda kufurahia dhambi za mtoza ushuru? Kwanza ni kwa sababu alijilinganisha. Alipokuta mtoza ushuru naye yupo mbele ya Mungu, basi ilimfanya naye apate matumaini na kusema, kama kuna wenye dhambi wakubwa hivi wanaofika mbele ya Mungu, sembuse mimi. Hakika mimi ni afadhali, nina afadhali kubwa sana. Ni kama uende hospitalini unaumwa malaria, alafu ukakutana na mtu aliyevunjika vunjika na yupo kwenye maumivu kweli, unaanza kumhuzunikia. Ndicho kilichotokea kwa Mfarisayo. Lakini alishindwa kutambua kwamba hata kama anaumwa kama malaria, pengine ukiacha wale wadudu wakikua wakaendelea kukutafuna, utakuwa sugu na pengine baadaye atamletea madhara makubwa. Lakini yule aliyevunjika akifuata masharti, akikutana na daktari mzuri, akimtibu, hakika atapona na kuwa na afya zaidi kuliko hata yeye. Yule mwenye malaria hapaswi kuacha kufikiria juu ya ugonjwa wake. Kitendo cha kumkuta mgonjwa mkubwa zaidi hapaswi kufikiria kwamba ati yeye hapaswi kuchukua dawa yeyote kwa sababu ya ugonjwa wake. Sasa wengi, wengi kati yetu ni wagonjwa kutokana na tabia kama hizi. Kwa hakika tunajilinganisha mno. Ndio maana tunazidi kuwa pengine wezi, kuwa na nyumba ndogo nyingi na hata kuishi suria kwa sababu ya kujilinganisha. Ukishakuta mwenzako aliyeko juu zaidi yako kwa dhambi, basi unaacha kuangalia zako. Unashangilia kwamba yupo mdhambi zaidi na hivyo mimi ni afadhali. Nasema yule ana wasichana sijui karibu watano, si bora mimi hata nina mmoja tu na mke wangu. Hiyo sasa unajilinganisha, ni mbaya. Na mbaya zaidi pengine hata sisi ukutane pengine na padri ambaye pengine ni mdhambi, mwingine anasema yani tutakuwa dhambi, utashangaa unakuwa mdhambi mara 100 kwa sababu unasema mbona kama mpadri wenyewe wanafanya sembuse mimi.
Tunashangilia, pengine tunatenda dhambi zaidi, kusema kwamba kama yule amefanya vile, mbona bora hata mimi najaribu, sio padri lakini angalau ninafanya kidogo. Ndugu zangu, maisha ya mwanadamu yapo hivyo. Kila siku anajilinganisha na kusahau kwamba kile kidogo alichokidharau ni hatari sana. Sisi tuepuke tabia hii. Ndiyo maana ndiyo inayomfanya huyu Mfarisayo aishie kujisifu na kusahau dhambi zake, na Yesu hamsifii kwa sababu amejisahau yeye mwenyewe, anaangalia makosa ya wengine. Kingine kilichomfanya huyu Mfarisayo asihuzunikie dhambi zake ni kile kitendo cha yeye kuwa karibu zaidi na hekalu, kuja kusali, kutoa michango, ikamtia kiburi na kusahau kwamba ati na yeye ana dhambi. Alisahau kwa sababu pengine alikuwa karibu na hekalu, yeye si Farisayo. Kukaa karibu, pengine na sisi tunaweza tukafikia hali kama hiyo, kwa sababu tunaenda kanisani kila siku tukasahau hata dhambi zetu, au pengine tuna marafiki zetu mapadre tunakaa nao karibu tukasahau. Kukaa karibu na padre kusikufariji usahau dhambi zako. Pengine unawapa zawadi, kisikufanye usahau dhambi zako. Hata sisi mapadre wenyewe kitendo cha kuwa watawa au pengine tunavaa kanzu kisitufanye tusahau dhambi zetu. Utakatifu hautoki kwenye kanzu bwana. Utakatifu hautoki kwenye kanzu na kuingia rohoni. Utakatifu hautoki kwa wale marafiki zako mapadre pengine na kuingia bila wewe kufanya bidii. Huyu Mfarisayo alitegemea utakatifu utoke hekaluni au utoke kwenye ile michango yake ya zaka aliyokuwa anatoa umwendee, lakini mambo hayako hivyo. Utakatifu unatoka moyoni, lazima ufanyie kazi kutoka moyoni mwako. Kama una dhambi uitubu, uanzie ndani. Kitu kingine ndugu zangu, pengine kilichomfanya huyu Mfarisayo asihuzunikie dhambi zake, pengine huyu Farisayo alipaswa kwanza achunguze system nzima ya Mafarisayo na kutambua, je, ndani yake kuna dhambi yeyote? Kuna dhambi gani? Kama huyu mtoza ushuru alivyochunguza system yake anayofanyia kazi na kugundua kwamba kuna dhambi ndani yake. Aligundua kwamba kwenye ile system kuna dhuluma, na yeye hufanya dhuluma kwa sababu hushiriki kwenye hiyo system. Mfarisayo angalichunguza ile system yake, angalikutana na dhambi za kificho nyingi sana. Watu wanaotoroka pengine usiku kwenda kwa wajane, angalikutana na wizi wa sadaka na zaka za watu, angalikutana na dhuluma ya mali za wajane, pengine uvivu kati ya makuhani na Mafarisayo wenyewe. Hizi ni dhambi ambazo angalizikuta ndani ya ile system ya Mfarisayo, zingalimfanya awe mpole na kujionea huruma na kutaja dhambi zake. Lakini yeye hakuzichambua hizi dhambi pia kwenye system yao ya Kifarisayo. Na wewe inabidi uwe hivyo, uwe usiwe kama Mfarisayo, lakini ujitahidi kuwa kama yule mtoza ushuru. Wapo wanaofanya kazi pengine za biashara. Kuna watu wanadhulumu kwenye biashara, unauza vitu bei kali mno, ghali mno kupita kiasi. Nawe kuwa kama yule mtoza ushuru bwana. Jitahidi, tambua pengine kuna ambao wanafanya kazi ni polisi, tambua kuna system, kwenye system kuna dhuluma pia, angalia pengine kuna rushwa, kuna system. Usirithi zile dhambi, ziangalie kama zipo, tubu, sali. Wengine wanafanya kazi benki, wengine TRA, lakini kaeni chini na kuona, je, hivi kweli hizi system zina dhambi ngapi? Ni fedha kiasi gani za dhuluma huwa zinaingia ndani yake? Ni wangapi wanadhulumiwa nyumba, magari, ili mimi nilipe mshahara? Jiulize, hivi huu mshahara ni wa halali? Baba yangu pesa aliyonisomeshia pengine ni ya halali? Je, hizi pesa tunazolipwa huku benki huwa chanzo chake ni kipi? Zinawekezwaje? Hazijawahi kutumika pengine kusapoti abortion, utoaji wa mimba au ndoa za jinsia moja, au hazijatoka pengine msaada fulani. Yaani ukitafakari hivi utaishia kuona dhambi nyingi sana. Utaona dhambi nyingi na utajionea huruma. Si kwamba nawaeleza nyie tu, hata sisi mapadre, mimi ni padre, hata sisi mapadre lazima tuangalie system yetu na kugundua dhambi tulizo nazo. Kwa mfano kwenye sadaka tunawaambia watu watupe sadaka, watoe zaka. Je, hivi tushajiuliza zinatoka wapi hizo pesa? Usikute pengine ameiba. Sio kwamba kuna siku tunaletiwaga pesa za wizi. Ukiwaza hivi utagundua kwamba kwa kweli tunahitaji huruma ya Mungu. Utaepuka tabia za kujisifu mbele ya Mungu Kama yule Mfarisayo. Usijisifu mbele ya Mungu, huna uwezo wa kujisifu mbele ya Mungu. Hai, system yetu lazima tuichambue, tujiangalie. Au kati yenu mlio wana sheria pengine mliwahi kujiuliza hiyo system yenu? Nyie mpo tayari hata kuwatetea mafisadi au wezi na wauaji, lengo ili upate pesa. Yaani unazungusha maneno, unakuwa kama wale wa falsafa wa zamani sophist, unatumia rhetoric words to persuade. Yaani unazungusha maneno ili tu upitishe tu jamaa ashinde ili upate hela. Lakini kweli si kwamba amedhulumu kweli, si kwamba ameua kweli. Si kwa mwanasheria lazima kazi yako iwe takatifu, itakatifuze kazi yako. Kufanya kazi kwenye system of, je, tunafanya hivyo? Nakwambia ukifikiria hili utakuwa kama yule mtoza ushuru kabisa. Hivyo duniani kwa kweli tupo gizani. Wengi wetu tupo gizani, lakini huku gizani tunajidai tuko kwenye mwanga. Tunatenda dhambi tunajiona kama ni kawaida tu. Hata wewe unayepakia daladala kila siku, pengine hulipi nauli, ukishuka kwenye daladala unajisifu, unaanza kusema Mungu umeniona leo, umejibu sala zangu, Yehova sijui nini. Hamna, hujalipa nauli, ni dhambi. Unaenda kwenye kununua vitu dukani, alafu unarudishiwa chenchi imezidi, hurudishi. Unasema Mungu alijuaje kwamba nimeishiwa? Unafikiri umejibiwa sala zako. Hujajibiwa sala hiyo, hiyo ni dhambi, lazima uiungame, lazima kuiungame. Ndugu zangu, hakika Farisayo alikuwa na dharau pia na majivuno. Alikwenda kumchongea mwenzake kwa Mungu. Alienda kutaja makosa ya mtoza ushuru badala ya makosa yake. Na ndicho tulichozoea na sisi ndugu zangu. Maombi yanayotajwa sana kanisani, wengi wanataja dhambi tulizoziona. Wanazitaja dhambi walizoziona zikitendwa. Hatutaji za kwetu. Tunasema vijana siku hizi wameharibika, pengine tuliwaona wakitenda dhambi mahali fulani, lakini pale tunawachongea kwa Mungu. Hatujiangalii. Tunapoteza muda kweli kujisifu mbele za Mungu. Ya kwako vipi? Mbona uangalie ya kwako? Ushai kutoa ombi ambalo linahusu pia dhambi zako wewe? Hapo ndipo tunapokosea linapokuja suala la toba. Ndugu zangu, siku zote tunataja tulichoona wenzetu wakitenda, hatutaji cha kwetu. Anza na wewe mwenyewe. Wewe ndiwe mdhambi namba moja, ujitambue hivyo. Mtoza ushuru kwa hakika alisikitikia dhambi zake na nafsi yake. Alijua kwamba japokuwa hata iacha kazi yake ya kutoza ushuru, lakini afadhali alijiona kwamba yeye ni mdhambi. Mfarisayo hasikitiki hata kidogo. Na sisi leo najua wengi wetu ni vigumu pengine kuacha kazi zetu, pengine tuko TRA, tunafanya kazi polisi au wapi. Lakini ukiacha kazi yako pengine ya uwakili au polisi au pengine unafanya usalama wa taifa, sio rahisi uache kwa haraka, practically tuseme. Hivyo jitahidi basi usikitikie dhambi zinazotendeka ndani yake. Ujione kwamba japokuwa siwezi kuacha kazi yangu sasa hivi pengine, lakini lazima ujisikitikie, utafute namna ya kuweza kuepuka dhambi hizo. Ni ngumu, utachukiwa na wenzako, watakuchukia, wengine wanaweza kukupangia hata kifo, lakini lazima uwe jasiri wa imani, lazima uonyeshe kwamba hupendi dhambi, unataka kumtetea Kristo. Kwa ndugu zangu, sisi tuone dhambi zilizopo kwenye system yetu ya kazi, tuziangalie.